Leo nilikuwa najibu swali moja tu, nimeulizwa kuhusu swala la VVU. Kweli huko nyuma nimezungumza sana sana kuhusu VVU, nimezungumza tabaka, vyanzo vya maradhi, nimezungumza sana. Na kwa sasa hatutoweka mizizi hasa kwenye virusi vinayosababisha ukimwi, hapana. Na sababu kubwa ni moja tu, sababu kubwa ni kuendana na mambo mawili ambayo ni matatizo sana barani Afrika, si Tanzania tu peke yake, nchi nyingi za Afrika. Ukitizama Malawi na nchi zingine, Zambia kidogo wanakwenda vizuri zaidi, lakini mifumo ya matatizo haya yana sura fulani za kisiasa. Huko hatukupenda sana sisi kuingia ndani. Sisi tunaendelea kuonesha uwezo wa dawa yetu kwenye maradhi mengine, na ndio maana tunarusha kwenye TV, kwenye YouTube, kwenye Insta, kwenye Facebook, tunaonesha maradhi mengine, uwezo wake kwa maradhi haya uko namna gani. Lakini pili ni kumsisitiza mgonjwa yoyote yule au mtumia dawa mwenye matatizo ya virusi awe karibu sana na maabara kukagua afya yake kwa kina, ili awe na majibu sahihi, aondokane na dhana. Hili ni jambo muhimu sana, na tumezoea kutokana na uwezo wetu mdogo kuangalia vitu viwili tu au vitatu. Sana tunaangalia CD4. Siku hizi kwa mujibu wa marafiki zangu wananiambia hospitali nyingi hawatizami CD4, wanatizama kiwango cha virusi. Lakini itapendeza zaidi ukaangalia kiwango cha kinga katika mwili wako, ukaangalia kiwango cha virusi katika mwili wako, wewe mwenyewe ukatafuta dawa ambayo unaiona inafaa kuondoa kiwango cha virusi, hatimaye iseme zero, ili uendelee kuishi na maisha mengine. Sisi tunafanya utafiti taratibu taratibu, na majibu yake kwa wengine inakuwa mazuri, kwa wengine inakuwa si mazuri. Asilimia kubwa inakuwa mazuri, asilimia nyingine sio mazuri. Ule mstari kuna wakati unapotea, inasoma kabisa negative, na kuna wakati inasoma positive, na kuna wakati mstari unakuwa hafifu sana, na kuna wakati unapanda unakoza. Lakini kutokana na gharama za matibabu, kutokana na gharama za vipimo, kutaka kujua kuna kitu gani katika mwili, kwa mfano virusi viko aina nyingi, kujua una aina ngapi ya virusi, kinachokusumbua ni kirusi kipi, ili uweze kupambana navyo. Maisha ya watu wengi si rafiki. Maisha ya watu wengi si rafiki. Mtu kula kwake inakuwa taabu. Leo nilikuwa naongea na mdogo wangu mmoja, dada yangu mmoja wa hiari, tulikuwa tunaongea naye hapa. Anaodhani amemwambukiza, amemterekeza, kwa maana hampi msaada wowote na hana nia ya kumpa ushirikiano ili aishi vizuri. Yeye kumwambia tu ikifika tarehe fulani tusitafutane, ikifika hivi. Sasa wamekuwa kuna uhusiano wa kimapenzi, mwenzake kapata tatizo, leo anamkimbia. Na yeye ni binti, hana kazi. Anachanganyikiwa kwa kukosa kazi, lakini anachanganyikiwa kwa kukosa kujua afya yake inakwendaje, na wakati mwingine anashindwa hata kutumia vitu vingine ili kuweza kuboresha afya yake. Kwa ni vizuri sana wale wenye kipato wakawa makini na afya yao. Na umakini wenyewe ni kujua hasa kinachomsibu ni nini. Na gharama ni ghali. Tumesikia profesa fulani, asingependa kutaja jina lake, kupima tu swala la moyo, zile pipe nini, ametaja takriban milioni 2. Dada huyu ambaye nauli ya kuja kuonana na mimi hana, anapataje 500,000? Kama kupima ni milioni 2, anapataje 500,000? Nauli ya kutoka Huku anapoishi na hapa kwenda na kurudi ni shilingi 3,000. Hana. Anawezaje kula chakula bora? Anawezaje kupima afya yake? Hasubiri miezi 6 au asubiri mwaka mmoja akaangaliwe tu kitu kimoja, kwa maana angaliwe nini kiwango cha virusi. Lakini kuna kuangalia ini, kuna kuangalia figo, kuna kuangalia acid, kuna kuangalia vitu chungu nzima, madini ya chuma, calcium iko vipi. Vitu hivi anapima wapi na kwa kiasi gani? Ndio maana sisi tukasema tungeweka mizizi kwenye virusi, tungekwama tu, tungepiga hatua. Lakini tumeweka dawa yetu katika mambo mengine, tunapiga hatua. Mtu mwenye sukari, kama leo akuja mzee mmoja amekuja kuniambia ametumia dozi moja lakini ganzi imeisha kwenye mikono, yale maumivu alikuwa hawezi kukunja, sasa hivi anakunja. Kwa hiyo amepata matumaini hayo ambayo kwa kweli ni mazuri kutokana na afya yake jinsi ilivyokuwa inamsumbua. Kwa hiyo ganzi imeondoka, ule uchovu umeondoka, kule kukauka mate kumeondoka. Kwa hiyo huku ndio watu wako wengi. Ndio maana dawa yetu tunaipeleka sana huko, hatuipigii debe sana katika masuala ya virusi, kwa sababu tumeshajua uwezo wetu ni upi, nguvu yetu ni ipi. Kwa hiyo yule atayenitafuta kwa kesi hiyo, kama tunaweza kumsaidia tutamsaidia, kama hatutaweza kumsaidia tutaweza kumsaidia, na hatuwezi tukawa tunavutana au tunabishana, hapana. Jana niliahidi leo nitazungumzia kwa nini huyu anaambukizwa, kwa nini huyu haambukizwi. Wanasayansi wa kimagharibi wamewafundisha madaktari zetu au wataalamu wetu wa ndani kuwa kuna cells zingine zina sealed, kwa maana virus hapenyi kuingia kula cells. Kuna wanafunzi madaktari wameamini hivyo na wao wanafanya hivyo, lakini kuna wengine mitazamo yao iko ni tofauti. Hasa mimi sikubaliani na hiyo kitu. Mimi nitazungumza leo, siko vizuri zaidi, lakini nitazungumza kwa kina tabaka zinoleta maradhi, yani kuleta kuonekana mtu ana VVU au kuonekana mtu amepata athari hiyo, au zile antibodies zimekuja kueleza mtu huyu ana tatizo hilo. Kesho au kesho kutwa tukipata nafasi nzuri tutaeleza kwa kina, lakini kuna uwezekano kabisa mtu huyu akawa ni positive, mkewe akawa negative, mkewe akawa positive, mumewe akawa negative. Na hawa watu walikuwa wanakutana, wanafanya kila kitu kwa pamoja, lakini mmoja kaugua, mwingine hakuugua. Si cells ziko sealed, hapana. Unavyoambiwa, mimi napenda kutumia lugha hii, kama inawakwaza wengine wanisamehe. Unapoambiwa jambo lolote, lifanyie tafiti. Usitosheki kuwa profesa kasema. Profesa ni binadamu, sio jini. Na hata jini, Mungu kaumba binadamu na majini. Katika majini kuna wakweli, katika majini kuna waongo. Katika binadamu kuna waongo, kuna majini vile vile kuna wakweli. Kwa hiyo kati ya viumbe vyote hivi kuna ubinadamu, kuna kughafilika, kuna mapungufu katika tafiti. Ni vema ukafanya uchunguzi wa kutosha, ukajiridhisha na kile ulichofundishwa na mwalimu wako au na profesa wako au na yoyote utakavyomuita wewe, lakini usiamini mia kwa mia na wewe ukaenda ukawaambia watu wengine. Huo utakuwa ni ukasuku. Ni vizuri ukiambiwa jambo lifanyie utafiti wa kina, uridhike nalo. Ukisharidhika nalo, nawe unaweza kumwambia mtu mwingine au ukalifanyia kazi. Lakini ukisema tu profesa kasema hivi au tumesomeshwa hivi, ukweli ndio huu, utaendelea kubaki ndani ya box na utaendelea kuwalaumu watu kwa sababu mtazamo wako umeuwekea kikomo. Haipendezi ukawa na kikomo cha kufikiri. Lazima ujifunze njia nyingi ya kuweza kutatua. Kwa mfano, na namaliza mazungumzo yangu kwa mfano huu wa leo, singependa kusema sana. Mfano, kwa mujibu wa Wanasayansi wa kimagharibi, sio mimi, kwa mujibu wa wanasayansi ya kimagharibi. Mwili unapotoa antibody au unapotoa taarifa kama kuna kitu kimevamia mwili, kile kitu, zile taarifa inayokuja, ile taarifa si ugonjwa, ile ni ishara. Kwa mfano, unaendesha gari, imefikia sehemu Manzese pale unataka kukata kwenda kushoto, lazima umjulishe wa nyuma yako kama wewe sasa hivi unabadilisha mawazo ya kwenda moja kwa moja, unakata kushoto, unawasha indicator. Indicator ni taarifa kama unakata kushoto badala ya kwenda kulia au kwenda moja kwa moja. Sasa ile ni taarifa, ile sio tatizo. Kwa unapogundulika una mistari miwili, wewe sio mgonjwa, wewe una taarifa kama mwili wako una kitu kipya. Tulitakiwa tuwe na hakika kile kitu ni kipi. Kuna vipimo vingi, hata nilikuwa naongea na daktari mmoja kutoka Mtwara, anasema sasa hivi tumeendelea, kuna kipimo ambacho kinaonyesha kabisa huyu ni saini kabisa ni virus wa HIV. Nilifurahi sana, inazidi kuona madaktari wetu jitihada zao, uelewa wao, lakini haipendezi hata kidogo kuzungumza lugha hiyo. Lazima kwa mfano tulikuwa na mzee wetu mmoja maarufu, Mungu mweke mahala panapostahiki huko alipo, alikuwa kwa lugha maarufu alikuwa mtabiri. Anaweza akakwambia nyota yako ni ya nge, au nyota yako ni ya mshale, au nyota yako ni ya mbuzi. Lakini mbuzi ni mnyama, haiwezekani wanyama wote wawe na tabia moja. Binadamu, kwa wale waliobobea kwenye utafiti, ni mmea. Haiwezekani binadamu wote wakawa na tabia moja. Ndio watafiti walijaribu kuoanisha tabia za binadamu na kuzipa mwelekeo. Labda huyu mwelekeo wake ni huu, huu mwelekeo wake ni huu, lakini unaweza ukakosea. Ni lazima tujue kabisa kwa kina huyu mtu anasumbuliwa na virus aina gani na tumemjua kwa kipimo kipi. Ndio maana katika yale maelezo yangu katika huko nyuma nilieleza tabaka zimegawanyika sehemu tatu, vyanzo vya matatizo ni sehemu tatu. Mtu wa kwanza anaweza akapata tatizo la kifua, chimbuko lake likatokana na kifua. Huyu kumwambukiza mtu ni vigumu. Lakini mtu wa pili anaweza akapata tatizo kutokana na tumbo. Kumwambukiza mtu wa namna hii athari yake ni vigumu. Kuambukiza ni transfer au ni kuhamisha tatizo kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Sasa ukiwa na vyanzo hivi, kama umeanza kuugua, ukaanza kusumbuliwa na TB, ukaanza kusumbuliwa na tumbo, ni ngumu kumwambukiza mtu mwingine. Nitakapochambua hili, nafikiri watu wengi wataelewa na wataacha dhana ya kuwashtumu wenzao kuwa ni malaya au wenzao wana wanawake wengi nje au wana wanaume wengi nje. Lakini kitu hatari, wakati mimi nasoma kwa mzee wangu, aliniambia tatizo la kichwa. Athari inayotokana na kichwa huharibu kabisa uti wa mgongo, madini ya uti wa mgongo. Na hii huwafanya waganga wengi au viongozi wa dini wengi kusema uongo. Mtu anaweza akapandisha majini au pepo au sharifu au maimuna kwa lugha zao wanapoziongea, lakini ikawa si kweli. Mtu yule anakuwa anajielewa, lakini anashindwa kujiziwia, na unaweza ukaamini ana mapepo au ana kitu fulani ndani ya mwili wake, kumbe sio. Hii ina dalili yake, na hii ndio dalili hatari zaidi katika mwili wa mwanadamu. Hii ukikutana na mtu wa namna hii, vyovyote vile atakuambukiza tu, atakuambukiza na madhara yake yatakuwa tofauti na dalili zake. Mtu wa namna hii hupata kwanza stroke. Mtu wa namna hii husumbuliwa sana na kichwa, wakati mwingine uhamaki, usia kelele kidogo, upaniki. Kuna dalili nyingi nitazitaja wakati natoa maelezo tofauti ya vyanzo vinavyosababisha maradhi hayo. Utakubaliana na mimi, Utapokwenda kutizama au kuisoma mashine inayoitwa ina uwezo wa kutizama kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu. Wenyewe kwa lugha unayoiona ya wataalamu zaidi wanaita viral load. Ukisoma ile mashine haisemi hawa ni virusi, ni zile namba, zile nini taarifa wanaita Waarabu, yani taarifa au maelezo. Utatumia lugha yote unayoipenda wewe, lakini ukiandika VVU haimaanishi mashine itasema copy, yani mwili au damu imekopi utaratibu mwingine tofauti na utaratibu ule, na utaratibu uliokopi uko kiasi kadhaa, lakini tunatakiwa tuchambue utaratibu ule ni upi na unapona kwa sababu zipi. Ndio maana nikasema mimi nimepiga hatua kubwa zaidi, kwa sababu tumeweza kudhibiti utaratibu ule kuenea kwa kasi na kuupunguza. Kwa hiyo nitaendelea kuchambua, Mungu akinijalia afya njema, kesho au kesho kutwa, kueleza dalili za kichwa ziko namna gani na mtu wa namna hii madhara yake yanakuwa ni yapi. Siwapingi Waingereza au Wamarekani ambao ndio wana mizizi katika nchi nyingi, hata nchi fulani wenyewe ndio wana kama wamejikita kwenye swala la VVU kiasi kwamba ni ngumu mtu mwingine wa kawaida kupewa nafasi hiyo. Lakini ni kitu cha msingi tunatakiwa kwa faida ya taifa, au ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa Malawi, ukiwa nchi yote tu barani Afrika, ni vizuri sana ukajitahidi kulisaidia taifa lako kama utapata nafasi hiyo, kwa sababu tunaamini kila kitu bora au kitu kizuri au kitu chenye manufaa kinatengenezwa na watu kutoka nje ya Tanzania, nje ya Uganda, nje ya Malawi, nje ya Mozambiki, nje ya nchi zingine zote. Sisi wa Afrika kazi yetu ni moja tu, kutumia kinachotengenezwa na mtoto wa mwenzetu. Unaweza ukatengeneza kitu bora na kizuri, lakini anayekukwamisha ni Mwafrika mwenzako, kwa maana ndugu yako, kama sio ndugu wa dini, kama sio ndugu wa kabila, lakini ndugu wa utaifa. Unaona ni namna gani bado hatujatizama mbali zaidi kama Waafrika. T.R. Msigwa azungumzii sana Tanzania. So T.R. Msigwa ana wagonjwa kutoka Burundi, ana wagonjwa kutoka Rwanda, ana wagonjwa kutoka Zambia, ana wagonjwa kutoka Malawi, ana wagonjwa kutoka katika hizi nchi za falme za Kiarabu. Kwa ninapozungumza huwa napenda kuzungumza hasa kuizungumzia Afrika, lakini kikubwa hasa ni kushawishi wasomi wa Afrika wajitambue, kwa maana ya kubadilisha mtazamo na kuzipa nafasi. Ndio maana mimi nampongeza sana Waziri wa Afya wa Tanzania Ummy Mwalimu kwa kusimamia kwa umakini sheria ya kuzitambua dawa zinazotengenezwa na wadau, yani wazawa. Unaposajili dawa zinazotengenezwa na wazawa, tafsiri yake unaanza kujiimarisha katika safari ya kujitegemea. Itakuwa labda ni mifumo ya sera au taratibu, lakini mradi tumeanza kuzitambua dawa ambazo tayari hazina sumkuvu, hazina madhara yote. Kilichobakia ni utaratibu tu wa kisera, kwa nini dawa hiyo au utaratibu wa kufanya dawa hiyo itumike katika hospitali zetu za ndani. Na ni vizuri zaidi tukaona. Ndio maana sisi tumepeleka ushuhuda huo. Ushuhuda wetu, dhamira yetu ni kuwaomba dawa yetu ipite kwenye hospitali, lakini ninavyoelewa mimi, ninajua kabisa kutokana na mitazamo ya viongozi wengi itachukua muda. Na muda hasa nafikiri tatizo litakuwa ni la kisera. Lakini inaweza ikawashtua kuona kama dawa moja ina uwezo wa kutatua matatizo mbalimbali, lakini maneno hayo hayasemi Msigwa, wanayasema waliotumia dawa hiyo. Kwa hiyo tunaweza kabisa kuimarisha uchumi wetu binafsi, lakini tunaweza kusaidia uchumi wa taifa husika. Kwa hiyo hata mimi nimesema sisi tuna kiwanja pale heka 2 Kibaha. Sintomuomba rafiki yangu, sintomuomba asiyokuwa rafiki yangu ili kujenga kile kiwanda kikubwa. Nafikiri Kazi yetu kubwa ni kuwajulisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuwa tuna kitu hichi. Tukipata watu 100,000 au watu 70,000, tuna uwezo kabisa wa kuweza kujenga. Kwa kazi yetu kubwa ni kuwajulisha Watanzania kupitia njia za mitandao, lakini kupitia njia za TV. Ndio maana hata leo nafikiri kwenye kipindi cha TV Imani wanaweza wakarusha kipindi kinachoonesha maoni ya baadhi ya Watanzania walivyofanikiwa au walivyosikia dawa ya 4A9 ilivyoleta tija katika safari ya maisha yao. Kwa kazi yetu kubwa ni kufikiria namna gani Watanzania wataijua 4A9, wataitumia 4A9. Na sisi kazi yetu ni kuweka kumbukumbu sahihi ya wale walioitumia baada ya kumaliza changamoto zilizobaki zinazotukabili katika kufikia katika lengo tunalolikusudia. Kwa hiyo niliahidi leo nitazungumzia tatizo hilo, lakini kutokana na wakati wangu na mambo nilokuwa nayo tutaahirisha, lakini ndani ya siku mbili tatu tutakuwa katika kipindi chetu Sema Mtanzania, na mimi ni Mtanzania, nitakuwa nasema angalau dakika 30 au 20. Lakini mimi na tabia ya wale watu ambao nimewaandika namba zao kwenye simu yangu, inapoingia taarifa yoyote napenda kushirikiana nao kuwatumia. Kuna wengine wanalalamika kwa sababu bando, na sasa hivi unajua kila mtu analia, hali ya uchumi sio rafiki, lakini sisi tunapenda kukupa taarifa kwa nia njema, na kama itakuwa ni kikwazo kwako taarifa hiyo, si vibaya ukablock simu yetu, namba yetu kwako, ili tusikupe taarifa, lakini sisi tunaamini kuwa ndio njia pekee ya kuweza kumjulisha Mtanzania mwenzetu.